Yes, najua kwamba umetuchagua sisi ili kuweza kukuhabarisha wewe na sisi basi bila yana tunakusogezea zile ambazo tunaona ni sahihi wewe kuweza kuzipata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Rehema Kavishe tayari nimefumbata za kwangu na kukusogezea hapa ambapo nipo na habari kuhusiana na kocha mkuu wa Simba Sport Club huyu ambaye anasubiriwa kwa hamu, ambapo sijui kama mtakuwa mmeshasikia kwamba kocha huyu anataka pira la kasi. Basi ungana na mimi nitanukuu tu kile kitu ambacho ameweza kukisema kocha huyu. Anasema kwamba mimi ni muumini wa soka la kasi, sitaki mchezaji akae na mpira muda mwingi na sitaki pasi za nyuma. Katika mchezo uliopita kipindi cha kwanza wachezaji walikuwa wanakaa sana na mpira na kupigiana pasi zisizokuwa na faida. Lakini kipindi cha pili kasi iliongezeka na wachezaji walikimbia kuelekea mbele, ndo maana tukaweza kupata magoli 5 ukilinganisha na kipindi cha kwanza ambacho tulifunga goli moja pekee. Ni kuhusiana na ule mchezo wa juzi waliocheza wa kirafiki ambapo Simba aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 6. Ulikuwa ni mchezo wa kirafiki. Kwa hivyo basi kocha huyu anasema yeye ni muumini wa pasi za kasi, yani za haraka haraka, hataki mchezaji akae muda mrefu na mpira. Hivyo basi itabidi tu wabadilike, watake wasitake, wataendana na kile kinachoendana na mwalimu wao. Kwa hivyo pira biriani litegemewe sana, tena ni biriani la kuku, tena ni kuku wa kienyeji. Hakuna kukaa na mpira, ni kasi kwa kwenda mbele, magoli ya kutosha. Kwa msimu ujao nadhani wana Simba wataenjoy sana. Hayo ndio ambayo ameweza kuyasema kocha huyo, ambapo pia siku ya kesho Mungu akipenda, basi Simba Sport Club watacheza tena mchezo mwingine wa kirafiki. Nitakusogezea taarifa hiyo kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nikusihi usikae mbali na sisi, ungana na mimi kwa habari nyingine kadha wa kadha.